Ningejishinda, lakini ukiangalia game ambayo ilikuwa ref aliwabeba, tulifunga bao ile ya ukweli bila wasiwasi, bila tatizo lolote, akaikataa. Na wale pia walikuwa wameamini, lakini refa amesema ni offside. On net haiwezi kuwa offside. Wakabeba tukakufa moyo. Kuinuka saa zingine si rahisi kucheza na timu kama hii ngumu, wako home, golo yenyu ya kwanza imekatikwa. That one wasn't good at all. If that's the way how football is officiated here, then things should be changed. Kitu kingine, away games tunacheza vizuri, lakini marefu ndio wanatuharibia game kila wakati ambayo tunacheza. Naweza kusema hivyo. Na wewe pia umeona tunacheza vizuri, tunafunga bao ya lazima, hakuna offside yoyote, lakini walikataa, wakaanza hivyo hivyo mapema, wakatufunga, wakakubali. So naona angesema sijapiga filimbi, lakini anaenda kuenda na magame, lakini tumefungwa. Hatuwezi sema kwamba tumeshinda, tumefungwa. Hebu tujiandae vile, tutengeneze timu yetu, tuone kama tunaweza kushinda game nyingine ilikuja.
Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kidogo tulichokipata, ni kikubwa sana. Katika uwanja wa nyumbani kwa kweli, pamoja na jitihada za wachezaji na mipango yetu sisi ya kuwasaidia wachezaji kukaa vizuri na viongozi ili wawe vizuri katika utimamu wa mwili, technical na tactical. Lakini pia tunawa wanajamii wa Manyara. Hawa sisi tunasema ni wachezaji wetu wa 12. Shangilia yao inawapa wachezaji hamasa na nguvu, hata wanapochoka wanaendelea kujituma. Sababu hawa jamaa tukitoka hapa huwa wanatusindikiza huko, wanatuimbia na wanatuambia tunataka iwe hivi hivi kila siku, sisi hatutaki kufungwa. Kwa hiyo wakati mwingine na yenyewe pia vile vile inawafanya wachezaji wajitoe na kujituma zaidi. Yeah.